Kichama hii ndiyo uhalisia, mwandishi wa habari, kwamba inaonyesha kwamba tunapochagua kiongozi anayetokana na Chama cha Mapinduzi, ndio maana anakuwa na zile kumbukumbu za kujua mahala alipotoka. Diwani wetu tuliyempata ambaye sasa hivi tunaye ndani ya miaka hii minne, tunaelekea mwaka wa 5, kazi zake amefanya kazi kwa vitendo, na zoezi hili lililofanyika tu si hapa tu kwenye tawi hili, ni matawi yote amewashika mkono. Kwa hiyo ni kuonyesha imani ya kwamba kweli huyu diwani aliyetokana na Chama cha Mapinduzi ana uchungu na chama chake, ndio maana amefanya kazi kubwa kwenye serikali, lakini tena akaelekeza nguvu kwenye chama. Kwa hiyo kichama, kwa kweli sisi tunampongeza sana mheshimiwa diwani, yuko vizuri.
Alichokifanya mheshimiwa diwani ni kitu ambacho ni kizuri sana, lakini pia ni miongoni mwa mazao sasa, kwa sababu Chama cha Mapinduzi kinatengeneza viongozi na viongozi wanapokuwa tayari Chama cha Mapinduzi kimewapa ridhaa ya kupeperusha bendera ngazi ya serikali, lazima sasa nao wakumbuke nyumbani kwa walikotoka. Kwa hiyo maana kwamba mheshimiwa diwani amekumbuka nyumbani. Na niseme kwamba kitu kingine, umekuwepo mwendelezo wa mheshimiwa diwani kuweza kufanya mambo kama haya kwenye matawi mengine ya kata ya Lwanima. Amekuwa akipeleka simenti, akipeleka nondo kulingana na uhitaji wa eneo husika.
Yaani tunamshukuru sana kwa sababu kazi aliyoifanya ni kubwa sana, ambayo sisi tu wenyewe hapa yawezekana tungechangishana hata miaka 5 kuja kukamilisha, lakini yeye mwenyewe kwa mapenzi yake kutoka hapa Semba amesema atusaidie. Tunashukuru sana.
Kwa hiki alichokifanya mheshimiwa diwani ni kitendo kizuri na ni kinapaswa kuigwa na kila kiongozi atakayeshika madaraka, kwa sababu ukiangalia amejitoa na anaendelea kujitoa. Amejitoa katika matawi yote ya kata ya Lwanima, na sisi ni miongoni mwa tawi ambalo liko kata ya Lwanima. Kwa hiyo mimi namuombea tu pale alipotoa asikate tamaa.
Mheshimiwa diwani namshukuru sana kwa moyo ambao ametufanyia sisi wanatawi wa Semba. Maana ametusaidia pakubwa sana. Tunaomba yani atushike mkono na sisi tunampenda sana sisi wanatawi wa Semba.
Sisi hili tawi tunaweza tukasema ni tawi la bahati au tawi la neema, kwa sababu diwani ametuwezesha leo, ametuheshimisha, ametushibisha. Kinachotakiwa ni sisi tuwe na moyo wa kumunenea mazuri na kumuombea vizuri, ili kusudi aendelee kutufanyaje, kutukomboa. Hapa ametukomboa, naweza nikasema hivyo. Tungechanga lakini tusingefikia. Lakini sasa hivi tutachanga na michango yetu ili kusudi tupige finishing kabisa pote, iwe ofisi ya kisasa kama wanavyosema.
Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi kwa kutuweka kuwa hai siku ya leo. Tumefurahi kupokea milango ya ofisi yetu ya Chama cha Mapinduzi tawi la Semba na madirisha. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Diwani, tunashukuru Chama cha Mapinduzi, tunamshukuru Mama Samia kwa ajili ya kuendelea kutupa nafasi hata sisi wanawake. Asante sana Mheshimiwa Diwani kwa hichi ulichokifanya. Mungu akubariki.
Nashukuru msaada wake, umeonyesha nia ya kukisapoti chama chetu cha Mapinduzi, chama tawala. Ndio uzalendo unavyotakiwa kuwa hivyo. Nashukuru sana kwa msaada wake aliotupatia sisi wanasemba katika tawi letu la mtaa wa Semba.